Niombe radhi kwa kuchelewa. Habari za asubuhi viongozi waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri mama yetu dada yetu Jenista Mhagama, Ras Dr. Tibo, mkurugenzi wa tiba, mkurugenzi mfawidhi MOI, mstahiki meya, mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa hospitali ya Amana na mwenyekiti wa chama chetu cha CCM wilaya, wajumbe wa bodi, wageni waalikwa na wanahabari, habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako na kuja kushiriki kwenye hafla hii muhimu. Sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na kampuni ya GSM Foundation tuliitikia wito wa serikali ukiwa na dhamira ya kuboresha na kuraise pesa kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya Amana, na kwa bahati nzuri klabu yetu ya Young Africans imesajiliwa katika wilaya hii ya Ilala na hospitali ya Amana ikiwa inahudumia idadi kubwa ya wagonjwa katika wilaya yetu. Baada ya wito huo, tulishiriki kwenye fundraising ambayo ilifanyika ikiongozwa na uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa hospitali ya Amana na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100. Na leo Mheshimiwa Waziri, tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo la kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 100. Kwa kifupi, klabu ya Young Africans ni klabu ya wananchi na muda wote imekuwa ikijikita kushughulika na kutoa burudani ya soka, lakini burudani hii ya soka haiwezi kuendana na jamii ambayo afya yake inatetereka. Tungeweza kubaki huko huko kwenye soka, lakini uongozi wetu uliona kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans inashiriki katika well-being ya wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Tuliona tuna kila sababu ya kutoka kwenye dakika 90 za mpira na kwenda kuisaidia jamii yetu kwa ukubwa wake. Tunaposhiriki kwenye matukio haya ya kijamii, tunaonyesha dhahiri ya kwamba tunaachilia mbali ile burudani tunayoendelea kuitoa kwenye football na kuileta sasa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya Watanzania wenzetu. Na leo tumegusa eneo hili la afya ambalo ni muhimu sana. Huwezi kuwa na wanachama bora, huwezi kuwa na mashabiki bora kama afya zao zitakuwa zinatetereka. Kwa tuliona kuna kila sababu ya kushiriki kwenye kujenga afya za wanachama wetu, lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wote watatibiwa katika hospitali hii. Lakini mwisho tuliona tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuongeza thamani kwenye wizara hii ya afya. Na kwa kufanya hivyo tusingeweza kukaa nyuma, tukaona tuna kila sababu ya kuchangia shilingi milioni 100 zitakazoenda kuingia kwenye hospitali hii. Lakini pia tuchukue fursa hii kuipongeza wizara yako pamoja na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye idara hii ya afya. Tumeona maendeleo makubwa yanafanywa, tumeona uboreshaji wa maeneo mbalimbali, tumeona vifaa tiba vinaendelea kuletwa, na sisi kama wadau tutaendelea kuunga mkono kwenye maeneo mbalimbali, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeijenga pamoja Tanzania yetu yenye afya bora. Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako, na tunaendelea kukuombea Mungu wewe pamoja na watendaji wako wote, lakini tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayofanya. Asanteni sana.
Asante sana. DJ, mrudishe basi kwanza.